Kabla ya mechi ya saa dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, shirikisho la soka la Uganda lilitangaza kwamba itafanya mkutano na wanahabari majira ya saa 5 siku ya Alhamis. Sasa wengi walikuwa na hofu kwamba mkutano huo utakuwa unahusiana na kufukuzwa kazi kwa kocha Micho baada ya ukosoaji mkubwa, watu wengi wakimhukumu kwamba katika mechi ya Stars Misri alitumia sana wachezaji wengi ambao wenye uhalisia ulinzi na kuinyima timu kupata matokeo dhidi ya Tanzania. Hicho kitu Waganda wengi hawakupendezwa nacho. Kwa watu walitabiri kwamba atakuwa anafukuzwa kazi yeye, lakini imekuwa tofauti. Aliyefukuzwa kazi ni Jackson Mayanja, kocha wa vijana chini ya miaka 20, japokuwa amefanya vizuri kwa bingwa wa ukanda Afrika Mashariki na Kati, akaenda mashindano AFCON, lakini hajafikisha timu katika mashindano ya dunia, na nafasi yake imechukua na Moleo Byekwaso, yeye ndio ndo kocha wa sasa hivi wa timu za vijana. Lakini pia kumepita panga kubwa sana mpaka kwa chama 17 kwa kina Hamza Lutalo wakijaribu kusafisha timu za taifa, na rais wa shirikisho la soka la Uganda FUFA Bwana Moses Magogo imekuwa tofauti. Amesema kwa upande wa benchi la ufundi wa timu ya taifa ya wakubwa ni Uganda Cranes, wao watasalia mpaka michezo ya kufuzu AFCON 2023 imalizike. Ikishamalizika sasa ndipo tathmini itafanyika kwa upande wao kuweza kutoa uamuzi kama Micho ataendelea na kwa upande wa Moses Basena yeye amepewa timu ya taifa ya chini ya miaka 23, lakini pia kocha magolikipa Fred Kajoba naye atakuwa katika department zote za timu za taifa na timu za vijana akiweza kuzikoach. Ripoti kutokea Uganda, endelea kutufuatilia.